Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo lililopo la msongamano wa mahabusu kwenye gereza la Tabora linafanana kabisa na tatizo lililopo kwenye gereza la Keko lililopo jimbo la Temeke katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Na mbaya zaidi ni kwamba miundombinu ya maji taka ndani ya gereza imekufa, na hivyo sasa vinyesi kutoka gerezani vinatiririka mpaka mtaani na kuhatarisha afya za mahabusu na wakazi wa maeneo ya jirani. Na kwenye maelezo Mheshimiwa Waziri amesema bilioni 3 iliyotengwa kwa ajili ya kukarabati magereza haijalitaja gereza hili la Keko. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Waziri anawaambia nini wakazi wa maeneo ya Keko wanaoizunguka gereza, lakini na mahabusu walioko ndani ya gereza la Keko waendelee kukaa katika mazingira hayo mpaka lini?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshapokea konsani ya mbunge na kwa kuwa katika ratiba ya ziara zangu natarajia kuzungukia na magereza yaliyoko mkoa wa Dar es Salaam, nitafika na gereza la Keko na baada ya hapo kama wizara tutakaa kuangalia hali hiyo na namna ya kulifanyia kazi.
Safi sana, short and clear. Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kutokana na msongamano huo ambao wa magereza na mahabusu ambao hata Mheshimiwa Waziri ameukiri hapa, kunasababisha magonjwa mengi hasa ya mlipuko. Nimewahi kutembelea gereza pale la Tabora Uyui, kulikuwa na wagonjwa wengi wa upele. Sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la upatikanaji wa madawa. Sijui serikali ina mkakati gani wa kufanya upendeleo kuhakikisha wale mahabusu na wale ambao ni wafungwa wanapata dawa za kutosha.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge Mwakasaka amefuatilia mara nyingi sana jambo hili na hata kuna kipindi tumekaa yeye pamoja na wenzangu wa Wizara ya Afya, jambo lake tulishalipokea. Kadri mtiririko wa fedha unavyokuja tutalifanyia kazi, kwa sababu ni jambo ambalo alishalifuatilia hata kwa ngazi ya wizara na tulimwahidi kwamba tunalifanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba uendelee kuvuta subira na niwapongeze wanatabora kwa kuendelea kukuamini, kwa sababu kwa kweli umeendelea kulifuatilia hilo pamoja na mambo ya uhalifu ambao mara nyingi mmekuwa mkiyasemea na sisi tunachukua hatua.
Asante Mheshimiwa Heche, jiandae Mheshimiwa Munde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Na mimi ningependa kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri tulikuwa naye Tarime na alifika kwenye gereza la Tarime. Gereza hili linatumika kama gereza linalotumiwa na wilaya mbili, wilaya ya Rorya na wilaya ya Tarime. Na bahati mbaya hata makazi ya askari waziri mwenyewe aliona. Gereza limejengwa mwaka 1941 likiwa na uwezo wa kubeba tu watu 245. Sasa hivi gereza lina wafungwa 600 na mahabusu, watu hawana hata pa kulala. Serikali inasema nini kuhusu kurekebisha hali ile ili isije ikaleta matatizo makubwa pale?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishafika kwenye gereza analolisema Mheshimiwa mbunge, nimejionea hali yake na kumbukumbu zangu zinanionyesha kesho nina swali la gereza la Tarime na nitalifafanua kwa urefu zaidi, lakini niseme nimeshapokea jambo hilo na kesho nitalifafanua, na sisi kama wizara tunayafanyia kazi mambo haya ambayo wabunge wamekuwa wakiyaleta.
Asante Mheshimiwa Munde.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, mimi naomba niulize swali dogo la nyongeza, kwa sababu swala hili limekuwa ni kero ya muda mrefu toka naingia bungeni mwaka 2010, watu wanaongelea kuhusu kujazwa kwa magereza na serikali imekuwa ikitujibu kwamba itafanya upanuzi na itapeleka pesa. Sasa je, serikali Ina mpango gani mkakati wa kutuletea sheria humu bungeni ili tubadilishe makosa madogo madogo ili yalipue faini polisi kama yale aliyosema Mheshimiwa Waziri, mtu kakutwa na soda anawekwa ndani mwezi mmoja, dada amekutwa barabarani akaambiwa anajiuza anawekwa ndani miezi 3, mtu amegombana kisimani na mwenzie anawekwa ndani miezi 3. Je, Mheshimiwa Waziri, unaweza kuleta sheria sasa tukabadilisha humu bungeni makosa mengine yakalipiwa faini polisi kama yalivyo ya trafiki?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Munde kwa hoja aliyoitoa na kwa jinsi mapendekezo aliyoyaleta kwa umakini. Sisi kama wizara tumepokea na tutaliangalia kwa ujumla wake hili alilolisema, na kabla ya hapa njiani alinishauri tulifanyie kazi na swala la parole ili kuweza kupanua wigo wale wanaonufaika na parole, wale ambao wamesharekebika waweze kufanya kazi wakiwa nje. Kwa tumelipokea na tutakapokuwa tuna fursa ya mabadiliko ya sheria tutazingatia mapendekezo ya Mheshimiwa mbunge ili kuweza kupunguza msongamano kwa njia hiyo na kuendelea kuwarekebisha watu kwa kadiri ya sheria inavyosema.